Wananchi hapa, huyu ni mwananchi lakini pia huyu ni mwananchi. Hapa unapowaona kila mmoja ametinga msuli wake kuazimisha ile Bacca Day. Nyota wa Young Africans ambaye anatokea kule katika visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar, na leo ni siku yake maalum kwenye mchezo huu wa kimataifa. Al Ahly akikaribishwa hapa na Young Africans, anakutana na wananchi wakiwa wamevalia tofauti. Misuli imetawala Benjamin Mkapa, kila mmoja kwa namna yake akianikiza siku hiyo. Subiri nizungumze nao tuwasikie wao wanazungumziaje mchezo huu, lakini kupokea kile ambacho alisema Ally Kamwe kwamba ili uje uwanjani Benjamin Mkapa kisha kwamba umevaa umependeza, lakini usisahau kupiga msuli, yani hicho ni cha umuhimu. Ndugu zangu, vipi?
Mambo vipi?
Safi kwema?
Kama kawa.
Mambo yanaenda.
Ah, leo ni balaa, yani leo ni hatari hatari. Hii misuli inaitwa akili ya kazi. Hii ni akili, hii akili ya kazi. Yani leo ni balaa leo. Yani leo Mwarabu anaoga goli mbili tu, yani songe unafini goli mbili tu bas.
Zinamtosha.
Mbili tu zinamtosha, ni mbili, hatumpi hamsa, sisi tunampa mbili tu anatulia. Sawa. Ndio maana nilikuja na rafiki yangu hapa kuja kuazimisha. Ushaelewa vizuri? Kizanzibar Zanzibar. Umeona misuli rangi tofauti?
Na kikofia fulani.
Ehe, umeona rangi ilivyokuwa tofauti hivi? Inamaanisha kwamba magoli yatafungwa na wachezaji wawili tofauti.
Wachezaji tofauti.
Wawili tofauti kabisa.
Umeshawajua?
Nakwambiaje, dakika ya 18 mtu anagongwa, tunaenda mapumziko, dakika mapumziko tunaenda dakika 47. Huo ndio utabiri wangu mimi, dakika 47 ndo mapumziko, dakika 2 za nyongeza, kipindi cha pili dakika 79 tunamaliza shughuli. Muda huo ndio uwanja unawashwa mafataki, mabaruti ya mshamsha kama kawaida.
Mbona kama vile umekuja na matokeo yako na unajiamini sana kuhusiana na hizo goli?
Sasa tunaaga historia imewekwa kwa ajili ya kuvunjwa na kumbukumbu usaulika. Sawa? Kwa kipindi hichi kwa Yanga hii hapa iache kama ilivyo.
Hii ni ya goli 2 dakika 18 dakika 79.
Sio goli mbili ya goli tano tumempiga mnyama goli tano katulia mnyama. Mnyama leo pia anakipiga yale.
Ila Ahly mnampa dozi hii.
Goli mbili tu. Kwa sababu wao wa international kidogo. International kidogo.
Sawa, ngoja nizungumze na mwingine hapa akiwa kwenye msuli. Vipi ndugu yangu?
Safi, habari ya uzima?
Fresh, mambo yanaenda.
Safi kabisa.
Unajionaje ndani ya msuli ikiwa mnaadhimisha ile Bacca Day? Kwanza unajisikiaje? Mmemsikiliza semaji lenu na mambo yanakwenda vizuri?
Kwa majina naitwa Moshi Daudi Juma, natokea Mwanza, tawi la VIP Meko. Habari ya msuli bwana, tumeipokea kwa mikono miwili na tunaitekeleza. Alafu kuhusu Bacca hauna neno la kumzungumzia sana kivile, ila dakika 90 sitazungumza.
Kwa ubora wake na kiwango chake unakizungumziaje nyota huyu ambaye amekuwa tegemeo kwenye kikosi cha Young Africans? Akicheza na Nondo yuko vizuri, akicheza na Jobu yuko sawa sawa.
Bacca ni mchezaji mzuri, ana umri mdogo. Kuhusu kiwango chake toka ameingia Young Africans, yani ubora wake unazidi, kila baada ya mechi unazidi kuimarika, kila baada ya mechi unazidi kuimarika. Na mechi ya leo na voice kwa hisia zangu anaweza akafanya jambo kubwa sana kuliko jinsi tulivyomzoea.
Mchezo wa leo sababu ni mchezo wa heshima kwake,
Yes. Kwake na Tanzania kwa ujumla.
ni mchezo mgumu pengine kwa Young Africans kuzitaka alama tatu mbele ya Mwarabu ambaye na yeye mwenyewe anahitaji alama tatu kuendelea kukaa vizuri zaidi.
Sisi tunachukulia ni mchezo mgumu sawa, lakini tuko nyumbani. Tuko nyumbani. Na kauli mbiu yetu sisi ushindi popote. Tulipoteza ugenini goli 3, lakini tuko nyumbani. Tuna uhakika wa kutoka na matokeo mazuri.
Uhakika ni mkubwa sana, yani kama vile unahisi hapa tunamaliza shughuli.
Mimi na asilimia 75 za Young Africans kutoka na ushindi.
Asilimia
75.
ushindi. Mpinzani wako kule Botswana dhidi ya Jwaneng naye yuko kikangoni leo. Kila mtu ana kizimba chake.
Dada sikia kwambie mwandishi sawa? Simba kama Simba wapo ugenini leo saa 10, si ndio? Kule zikipungua goli 3. Namwombea mema, ila zikipungua goli 3 kupigwa.
Kushinda.
Hawezi kushinda. Hana kikosi.
Kwa nini alishawahi kushinda pale?
Hana kikosi. Historia imewekwa ili ivunjwe. Kwa hiyo Simba ilikuwa ni ile, sio ya sasa. Ilikuwa ni ile, sio ya sasa. Sasa hivi huwezi kuniwekea sijui Onana, sijui Baleke, sijui watu ambao hawajielewi elewi, alafu unaweka unategemea utoke na ushindi kwenye nchi ya watu. Hicho kitu hakipo. Angalia hata kwenye, angalia ili kufuzu kuingia makundi, amepitia tabu ipi?
Amepitia tabu kubwa.
Alipata tabu sana.
Hajashinda mechi hata moja. Nitajie mechi gani ambayo ameshinda? Ukasema kwamba ameshinda.
Alitoa suluhu 2-2 kule na Power Dynamos, 1-1 Azam Complex.
Sasa hapo amepita kwa lipi? Umeona? Kwa hiyo ameingia kimawenge mawenge. Ila kwa leo namuombea mema, ila sidhani kama atashinda.
Unamwombea mema lakini huzani.
Kama atashinda.
Yupo hapa mzee wangu na yeye akiwa kati ya msuli wake na jezi yake ya Young Africans hana mbambamba. Je, kikofia kama kawaida kimezingatiwa vipi mzee wangu?
Safi.
Wema?
Kwema.
Bana, kauli ya semaji ni kama vile mmeichukua na mnaitendea haki.
Naam.
Vipi, unaonaje siku ya leo mchezo wenu?
Yani
Lakini
leo fresh. Yani leo mwendo wa Bacca.
leo mwendo wa Bacca Day.
Bacca Day.
Mnaamini ataendeleza kiwango chake kama ambavyo huwa anafanya siku zote?
Yani leo ndo atazidi sana.
Mwarabu leo ataingia uwanjani, atawakuta mmepiga misuli.
Naam.
Bila shaka mnaanza kumchinjia hapo hapo, au matokeo kwa upande wenu mnayatabiri vipi?
Yani sikiliza nikwambie. Yani leo Mwarabu anapelekewa moto mwanzo mwisho. Anapelekewa moto mwanzo mwisho. Na leo Mwarabu lazima aache pointi 3. Iwe isiwe, iwe mvua iwe jua. Leo hii. Yani magoli mawili kwa bila.
Goli mbili tu zinamtosha.
Bila tu, yani mbili tu kwa bila.
Mpinzani wenu alimshinda hapa akatoa sare ya 2-2. Nyie mnaahidi kwenda kumpiga goli mbili?
Sisi mpinzani sisi tumwangalie kwa sababu mpinzani sisi tulimpiga 5. Tulimpiga 5. Kwa hiyo mpinzani sisi hatuna muda wa kumsikiliza mpinzani. Sisi tunamwangalia kwanza anaokuja nani. Kwa hiyo ndo tunamwangalia yule Al Ahly. Kwa hiyo ndo tunamtafuta yeye apigwe.
Leo mna shughuli naye.
Naam sana.
Alama tatu mnazihitaji.
Tunahitaji sana ili sisi yani kwanza sisi leo tutaongoza ligi kwa magoli mengi sasa.
Lile kundi mnaenda kuliongoza pale.
Tutaongoza kundi kwa magoli mengi. Kwanza yani nimekosea, tunampiga 5.
Ala, ili mkae pale juu.
Tukae pale juu.
Uhakika mzee wangu?
Tena uhakika, sikiliza nikwambie. Huyu mtoto wa Kongo huyu 2.
Maxi Nzengeli.
2.
Maxi 2.
Aziz Ki 2. 1 Pacome Zouzoua.
Shughuli mmemaliza mapema.
Tushamaliza. Mapema mno.
Mtani tunajua yuko Botswana.
Botswana mapema sana, saa 10 anakufa kule. Tena mapema sana.
Mbona kibabe sana mzee wangu?
Anakufa. Sasa sikiliza nikwambie. Yaani mwaka huu atuangalie sisi afu tutambeba yeye.
Nyie mnamfundisha jambo.
Kwa sababu mwaka huu yeye hana mwendo. Yeye anakufa moja kule chali.
Nikushukuru sana.
Asante sana.